Ah, Omera. Ngoaji. Are you people fine? Jana uliona kitu imefanyika kwa Director J? Yaani mtoto ni moto kama pasi. Kumbe hakuna kitu moto kama Mungu. Kwani mtoto, by the way, huyu mtoto amewekewa nini? Lakini by the way, mimi tangu nizaliwe sijaona vitu kama hizi. Yaani vitu naona hapa YouTube naona maajabu. Hey. Hey. Can someone explain for me? Kwani power gani iliwekwa kwa yule mtoto? Ah. Tell me. Ni kitu gani yule mtoto aliwekewa? Shika mtoto. Yaani shika mtoto hivi. Hadi yule the real gaidi mwenyewe anashika. Surely. Kama kila mtu angekuwa hivyo, kama kila mtu angekuwa hivyo, Director J ukaenda kushika unachomeka, bibi yake unachomeka, Sina Devu uenda kushika Sina Devu unachomeka. Devu, you need to have this kind of power. Mtu asikushike, akikushika hivi anachomeka. Hata akikuruhusa risasi, risasi inamrudia backfire, anapiga tua, inapiga kona shwiki, inamrudi na mchapa yaani pa! By the way, yule mtoto amewekewa nini? Can someone elaborate this thing? Hmm? Yaani mtoto ni moto, hata pasi iko tafadhali, akafa afadhali. Ni kama stima, umeme. Mtoto amebarika, mtoto amekuwa kama umeme. Umejua umeme? Umeme umejua umeme? Umeme hii stima hii. Ile umeshika umechukua kijiti mbichi, umeguza nao mahali kuna moto iko. Utachomwa, utachomwa my friend, utachomwa, utachomwa, utapigwa short. Kwani mtoto huyu mtoto amefanyiwa wiring ama amewekewa electrical fence kwa mwili? Yaani mtoto nadhani yaani mtu anaweza fikiria kwani huyu ni mtoto kaile gani? Huyu mtoto amewekewa nini? Yaani hata wale watu wanashangaa. Wanashangaa huyu mtoto amewekewa, huyu mtoto hatuwezi enda nayo. Mwingine anakuja anasema hii TV, hii TV sijui tuende nayo na hizi manini, lakini huyu mtoto ndio business, hii tuko busy nayo. Huyu mtoto ndio tunataka. Huyu ndio mtoto huyu ndio tunataka. Kuna kushika. Wow. Mtoto hatuwezi enda nayo. Ah, wow. Well, we need things like that. Tunataka watu wote wale wanawindwa wawekwe hivyo wote. Shika ni moto kama pasi, huwezi guza. Ukiguza inakuchoma bro, inakuchoma. Hakuna kuguza, ukiguza inakuchoma mbaya sana. We need to do have, them must be like that. Eh, bila hiyo hawa watu watakuenda. Mimi nimependa hiyo venye huyu mtoto aliwekwa. May God bless my Pastor Nancy. Lakini mlimwekea hata ni maombi gani hii jamani? Yaani Yaani maombi gani hii ukishika mtu unachomeka? Unajua hiyo mimi sijaiona mimi. Hii ulinzi mtoto amewekewa ulinzi kali, mimi sijaona ulinzi kama hiyo. Sijaiona mimi. That's very very dangerous, my good friends. Lakini tunashukuru Mungu, mtoto sahii ako safe. Ah, nimeona wanataka Director J, kama mtoto ndio wako vile, baba yake utashika aje? How are you going to touch even the father kama the child is like that? Hebu jiulize hiyo swali, mtoto ndiye ako hivyo, je, baba yake na mama yake atakuwa aje? Mimi nimefurahia sana. We urging Dave, I'm urging Dave to go pia aende awekewe hivyo hivyo hivyo, hivyo hivyo, hakuna pato nyingine hivyo. Yaani mtoto unatambaa hapo, anatambaa hapo, mtu anadhani amepata kitu, umedhani umekota pesa. Jaribu, jaribu kama wewe ni gaidi, jaribu. Hata sasa mchai kuja, jaribu. Huyu mtoto ametakaswa, amezingirwa, amezingirwa damu ya Yesu Kristo. Huwezi guza, utachomwa, utachomwa. By the way, my good fans, mimi nimefurahia sana, kusema ukweli, nimefurahia, nimefurahia, nimefurahia. Dave, this is the right time ukuwe na wisdom. Omba Mungu akupee understanding pia, kuwe mwenye understand haraka haraka. Omba Mungu. Unajua watu wanaweza dhani wewe ni mtu wa Mungu, kumbe kuna venye ulikatwa na razor blade kitambo hivi chaka, ukawekewa dawa inside. Sasa watu wanadhani wewe ni mtu wa Mungu, kuna kitu inaweza kufanyia, kumbe Kijaluo inasemekana unosari gi wembe, ulisariwa na wembe, ulikatwa kidogo kidogo hivi tata, ukawekwa dawa hapo ina kinga, hakuna kitu inaweza kukufanyia, ni kinga, wanaita kinga. Maybe uliwekewa hivyo juu ungekuwa mtu wa Mungu, ungekuwa mtu ambaye anasikia maneno kama Director J. Ungekuwa tu man of God, ungekuwa unasikia maneno kama Director J. Ukiambiwa hivi unafanya, ukiambiwa jifundisha kuomba unafanya, ukiambiwa jifundisha kufukuza shetani live venye Director J anafanya, ingekuwa inafanyika. Sasa kitu inanishangaza, wale watu wako karibu na wewe ndio wanaumia na wewe ama ulikingwa bro. Sinedemu ulikingwa, ulikingwa na ile dawa ya kienyeji, sikuoni vizuri. I'm going to revisit and I'm going to do my investigation. Nijue kwani what's happened Dave. Watu wake wote ndio wanaumia. Watu wanazidi kusema Dave ni mtu wa Mungu, na Dave ni mtu wa Mungu, asikii. Tunamwambia ama kwa hii studio, asikii.